Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of Jesus.
Tunashukuru kwa ajili ya programu ya leo.
We thank God for today's program.
Tunashukuru kwa ajili ya kiongozi wa ibada.
We thank God for the moderator of the service.
Pia tunashukuru kwa ajili ya sifa na mabudu.
And we thank God for praise and worship.
Pia tunashukuru kwa ajili ya nyimbo ya kwaya.
And we thank God for all the songs of the choirs.
Lakini tunafika muda mwingine,
But it's another great time.
ni muda wa kusikia neno la Mungu.
It's a time to listen to the word of God.
Na kwa hiyo najua moyo wako uko tayari,
I believe that your heart is ready.
na pia moyo wangu uko tayari
So is my heart ready
kwa kusikia neno ya leo.
to listen to today's message.
Kitabu yetu ya kwanza,
Our first book,
Isaya 41
Isaiah 41,
mstari wa 10 mpaka 13,
10 to 13.
Na
Isaiah 41.
kwa benye kuandika tunasema kitabu ya Isaya
And to those taking the notes is the book of Isaiah
41
41,
mstari wa 10 mpaka 13.
10 to 13.
Andiko la pili,
And our second scripture,
Yeremia sura ya kwanza
Jeremiah first
na mstari wa 19.
19.
Andiko letu la tatu,
And our third scripture,
kitabu ya Injili ya Luka
the Gospel of Luke
sura yake ya 10
10,
mstari wa 38 mpaka 42.
38 to 42.
Karibu kwa mwenye anapata.
Welcome to have a fund.
Tunasoma kitabu cha Isaya 41 mstari wa 10 hadi 13 inasema, usiogope kwa maana mimi ni pamoja nawe, usifadhaike kwa maana mimi ni Mungu wako, nitakutia nguvu, naam nitakusaidia, naam nitakushika kwa mkono wa kulia wa haki yangu. Tazama, wote waliona hasira juu yako watahayarika na kufadhaika. Watu washindanao wewe na watakuwa si kitu na kuangamia. Utawafuta wala hutawaona wale wapiganao nawe watakuwa si kitu, watakuwa kama kitu kisichokuwa, wale waliofanya vita juu yako. Kwa maana mimi Bwana Mungu wako nitakushika mkono wako wa kulia, nikikuambia usiogope, mimi nitakusaidia. Amen.
We're going to read Jeremiah 1:19. The Bible says, "They will fight against you, but they shall not prevail against you." We'll read Jeremiah 1:19. The Bible says, "They will fight against you, but they shall not prevail against you. For I am with you, says the Lord, to deliver you." Amen.
Amen. Andiko la mwisho.
Tunaisoma kwa Kiswahili. Andiko kwa Kiswahili nasema, nao watapigana nawe, lakini hawatakushinda, maana mimi nipo pamoja nawe, asema Bwana, ili nikuokoe.
Karibu, karibu.
Amen.
Amen. Andiko la mwisho.
Andiko la mwisho tunasoma Luka 10 mstari wa 38 hadi 42. Tunasoma katika jina la Yesu. Ikawa katika kuenenda kwao, aliingia katika kijiji kimoja mwanamke mmoja jina lake Martha, akamkaribisha nyumbani kwake. Naye alikuwa na umbu lake aitwaye Mariamu, aliyeketi miguuni pake Yesu akasikiliza maneno yake. Lakini Martha alikuwa akihangaika kwa utumishi mwingi, akamwendea akasema, Bwana, huoni vibaya hivyo ndugu yangu alivyoniachia nitumike peke yangu? Basi mwambie anisaidie. Bwana akamjibu akamwambia Martha, Martha, Unasumbuka na kufadhaika kwa ajili ya vitu vingi, lakini kinatakiwa kitu kimoja tu, na Mariamu amelichagua fungo lililo njema ambalo hataondolewa. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of Jesus.
Nasoma maandiko matatu,
I just read three different scripture.
maandiko mbili inafanana,
Two scripture look alike,
lakini andiko moja haifanani na ingine.
and the other one is completely the opposite.
Na vile njo kwenye tutatembea leo,
And that's how we are going to walk today.
na bili Saint Esprit, Roho Mtakatifu
It's must that the Holy Spirit to reveal to you more.
atakufunulia zaidi. Kawaida na discipline ambako nimefundishwa,
Normally and with the discipline that I was being taught,
kichwa ya neno na maandiko na development na conclusion vinapasha kumatch.
the theme and the scripture and the main message and the conclusion, they must match.
Na leo nimeenda kiloko tofauti,
And today I went a bit different.
maandiko mbili iko tofauti na kichwa yangu ya neno,
Two scripture are completely opposite than my theme.
na andiko moja inaendana sana na kichwa ya neno,
And one scripture goes exactly as the theme.
lakini utaelewa kwa nini tunasoma ile andiko mbili.
But you are going to understand why we read the two scripture.
Leo tunapenda tuzungumuze neno,
Today I want us to talk about a word.
kichwa inasema kuzubaa
The theme said to be distracted
ama distraction.
or distraction.
Tunapenda tuongee juu ya kuzubaa
I want us to talk about distraction
kwa sababu ni roho ambako inatembea sana siku hizi
because it's the spirits that move very fast nowadays
ndani ya maisha ya Bakristo, ndani ya maisha ya watumishi wa Mungu, ndani ya maisha ya kawaida.
into a Christian's life, into a servant of God's life, into our normal lifestyle.
Kitu ambako shetani ametumia sana,
The thing that the devil has used the most,
anatumia kitu ya kukuzubalisha,
he has used a thing to distract you,
kukuletea distraction ndani ya maisha yako.
to bring you distraction into your life.
Ni silaha ambako shetani ametumia sana.
It is a weapon that the devil has used so much.
Na kama ukiangalia vizuri
And if you look very careful,
utaona makonsere ya mingi,
you will see a lot of concerts.
utaona mikutano ya mingi,
You see a lot of conferences and amen, crusade.
lakini ukiona, ukiangalia vizuri utaona vitu ya kudistraire njo iko na jimanifeste sana
But when you see it and you pay attention, you see a lot of distraction. That's what manifests the most.
kushinda gisi lengo likuu ambako Yesu anataka ndani ya mioyo ya watu.
That it's more than what Jesus is seeking in people's hearts.
Watu wanapenda kuomba, lakini unaona ndani ya kuomba shetani anawatumia hewa ya distraction.
People want to pray, but you see into their prayer, the devil is pushing a spirit of destruction.
Hawataomba gisi walipenda waombe,
So they won't pray as they plan on praying,
kwa sababu anasukuma ndani ya mawazo
because it's pushing into their thoughts, and the mouth just yapping, but their thoughts is far away.
na kinywa inabakia kusema na mawazo yako iko fasi ingine. Wakati tunaabudu hapa, tunaweza kuwa tunasema maneno yenyewe tushajua kuirepete, lakini akili yako na mawazo yako
And when we worship here, we might be saying the things that we already memorized, but your mind and your thought,
shetani aisha ibeba mbali sana na kudistraire.
the devil already takes so far away to distract you.
Ile hewa ya distraction njo yenyewe inatumika sana ndani ya watu.
That spirit of distraction, it's what is working so much in people's.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of Jesus.
Na distraction ni pepo mbaya sana.
And the distraction, it's a bad spirit.
Kama watu wanatembeza, unaona watu wanatembeza masoso media inakuya, mara mingi utaona mtu kama iko mbele yako, unamwona iko nagusa breke, hakuna sababu.
If people are driving, and you see people driving, and the social media coming, and many times you see individuals, if they're in front of you, you see them taking a break without even a reason.
Barabara iko wazi, lakini unaona ile matara yake ya rouge na waka,
The road is open, but you see the red lights.
on dirait kwa kitu mbele yake.
Perhaps there's something in front of them.
Lakini kama unataka ya kumpasi, basi unamuona kama huyu mtu atakuletea ajali.
But when you're trying to pass them, because you notice this person might cause an accident.
Ukimwangalia huyu mtu anafanya nini,
And if you see what this individual is doing,
unamwona iko anaita mtu call yenye iko ku video.
and you see someone is on the video call, and he's distracted.
Sasa yeye iko distrait, haiwe kama iko kubarabara.
He doesn't Know that he's on the road.
Fasi haiko kusimama, anaanza kufinyanga brake.
The place where you don't have to stop. He's taking a break.
Unamwona anaanza kubouger.
And you see he's really moving.
Ole abakie ku line yake, lakini unamwona iko anatembea katikati ya line mbili.
Instead of staying on his lane, but you see him moving in two different lanes.
Ukakia kumuona, unamwona iko na watch video,
And when you see them, and you see them, they're watching a video.
wala iko naongea mtelefoni.
Or perhaps they are talking on the phone.
Distraction inaleta maajali mingi.
Distraction is causing a lot of accidents.
Tunaona watu wanafanya maajali na mingi ya maajali inafanyika.
We see people causing accidents. And many of those accidents, one of the person causing the accident was in the distraction.
Umoja mwenye alisababisha ile maajali alikuwa ndani ya distraction, akapoteza control na anagonga bengine na bengine wanagongana.
And he lost his control. And he ended up hitting someone and they caused so many accidents.
Shetani anajua umeokoka.
The devil knows that you are saved.
Shetani anajua kwamba unampenda Mungu, anatumia silaha zake ndani ya vita.
The devil knows that you love God. And he's using his weapons in the war.
Kuna masilaha mingi, Masilaha different.
There are so many weapons. There are so many different type of weapons.
Kunakuwa strategy
But there is a strategy in the war.
ndani ya vita. Haiko nguvu ndio inashindaka vita.
It's not the strength that conquer the war.
Unaweza kuwa mtu mkubwa mbavu kabambi,
You might be a bigger person with a bigger chest,
lakini unapigana na kamutu kadogo sana,
but you are fighting with someone so small.
kwa sababu huyu mtu anakupita strategy,
But because that individual has more strategy, he can become victorious because of you.
anaweza kutoka mshindi kwa ajili yako. Shetani naye anayo mastrategy.
The devil himself knows strategy as well.
Kama na wewe utaijua mastrategy ya Satan,
If you don't know the strategy of Satan, Satan is going to conquer you because he's gonna tease you.
shetani atakutupa chini, kwa sababu atakufeinter. Anapenda kukupika hii ngumi, mais anarusha hii, wewe unajifanya concentré hii ngambo, unamwachia hii ngambo wazi, na hii ngambo ndio alikuwa analenga.
He's gonna tease you as he's gonna punch you this, but he's throwing this one, and you are focusing on this side, and you are leaving this other side open. And this is the side I was hitting.
Utasikia tu ngumi ishaingia, anakudistraire kwanza, lakini anafika kwenye lengo yake.
And then you're gonna just feel a punch already. He's distracting you first, but he's gonna get to his point.
Na vile vile
And that's the same way those who are playing football.
benye kucheza mpira, mie kwa siko fana sana, naangaliaka tu kama inanifikia,
I am not a big football fan. I just watch if he appears.
lakini hivi tu nikuwe mskeju ya kuangalia kabumbu mie peke binafsi
But me to just watching as a schedule, no.
haikuwake ndani yangu.
It's not in me.
Alafu utaangalia sasa wanafanya penalty,
And you will watch when they're kicking penalties.
équipe gardien anabakia ngambo ya kule.
The goal will be on his side.
Sasa mwenyewe anataka kurusha kabumbu, anataka kumdistraire gardien.
And the person who's ready to kick the penalty now is distracting the goalkeeper.
Sasa anacheza kumikulu yake ndio anamdistraire.
And now he's moving his feet to distract the keeper.
Anapenda apike hii ngambo, lakini anaonyesha mkulu saa mkulu anataka kupika hii ngambo.
He wants to shoot on this side, but he's showing his foot as if he's going that side.
Anaona kabisa gardien ishaenda, ndio sasa yeye anapika ngambo ingine, na gardien hatarudia kubeba tena ile kabumbu, kwa sababu anamuyaza déjà, na kenye alitumia ni kumdistraire.
And you'll see the goalie already moved. And that's when he's hitting on the opposite side. And the goalie cannot change his movement to catch the ball because they already scored. And what he was using, it was a distraction.
Na ndio maana ndani ya maisha yetu ya kiroho shetani anatumia njia mingi, anakuwa na silaha nyingi, anakuwa na silaha ya envoûtement.
And that's why in our spiritual life, the devil's using so many ways. He has so many weapons. He has weapons of,
Envoûtement, kukuvutia, kivutio.
yes, yeah, to attract you.
Kama shetani anataka kupiganisha,
If the devil is trying to fight you,
anaweza kutumia esprit ya envoûtement.
he might use a spirit of attraction.
Envoûtement anaweza kukupata
The attraction, he might catch you.
na anakuenvoûter, anakuonesha modèle ya nguo,
And he will attract you. And he will show you a style of a clothes.
anakuenvoûter, anakuonesha mwili wa mtu, anakuenvoûter, anakusumia kitu kumwa kitakuenvoûter, na kumbi ni piège yenye shetani anaweka,
And he's attracting you. And he will show you someone's body. And he's attracting you. And he will show you something that will attract you. But that is just a way to get you.
ni ndani ya masilaha ambako shetani anatumia
It's among the weapon that the devil used in order to take you down.
ili aweze kukuangusha. Anakutumia envoûtement
It will use an attraction so he can get to you.
ili aweze kukufikia. Francois alikuya hapa, Francois alikuwa na business yake, anakuwa na business yake, hakuyue na wewe humuyue, lakini anatumia esprit ya envoûtement.
When Francois, he came here with a business. He came with a business. He doesn't know you and you don't know him. But he's using a spirit of attraction.
Esprit ya envoûtement ilikuwa
The The spirit of attraction, how did it work?
Ule mtu mwenyewe unamwamini kabisa, huyu mtumishi wa Mungu huyu kabisa, unamjua, kumbe esha naswa naye.
The person that you trust, the man of God, this one, you know him, but he's already been cut.
Sasa unamuuliza, asema hii business iko wapi?
And then you ask him, and he said, how is this business?
Oh, hauyaingia.
Oh, you haven't entered yet.
Tuingie sasa, yeah, shi tunakula pesa.
You haven't joined. Oh, we are getting the money.
Tunakula yetu mnakula pesa.
How are you getting the money?
Unafanya hivi, uko na 600 kama 800, unafanya hivi, unakuwa na hivi, unakuwa na hivi.
Oh, you are doing this. You have 600, 800, and you are doing this, and then you get this and this and that.
Asa sasa hii societe iko legal kutumika hapa.
And they say, this society, is it legal to work here?
François alitumia mapapie yote, kumbi fake pipa, lakini kuna tuamvute.
Francois already sent all the paperwork, but it's a fake paper. But it's attracting us.
Asema unaona hii mapipa hii ya federal, hii kama njo ya nini, hii njo kama ya nini, angalia kwangu kufone na wewe kwenyewe ulikuwa pale, yote ilikuwa ku saving unaenda kuleta, lakini haujue kama ni piège.
And he said, you see all these papers? This is federal. This, I don't know what is it. This is for what? Look on my phone. And where you were, everything wasn't saving you bringing it. But you don't know that it's just a way.
Na shetani naye iko vile vile, analetaka envoûtement, lakini envoûtement yenyewe analeta nyuma ya kile kitu kuko kenye iko natafuta hako, atakuonesha vitu ni vizuri, lakini nyuma iko na kufichamia.
And the devil is the same way. He will bring attraction, but his attraction that he's bringing, behind of it, there is something is searching. He will show you things are great, but behind is hiding.
Sawa, utaingia mule njia ili aweze kukunasa.
When you're getting on that road, he's going to catch you.
Envoûtement shetani ametumikisha sana.
Attraction that the devil has used so much.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of Jesus.
Shetani anaweza kutumia pia silaha yake ingine ambako anatumia ni kukuogopesha.
The devil might use also another weapon. Another weapon that he used is to scare you.
Anakuletea woga, anakutisha na vitu, anakutishwa na situation yenye unaongea, kama vile Goliath.
It's bringing fear. It's shocking you with things. It's shocking you with the situation that you are talking. Like Goliath.
Goliath alimfanya Daudi amuintimide juu amletee woga.
Goliath made David to intimidate, to bring fear.
Hii ni silaha ingine.
This is another weapon.
Inawezekana pale boga inakujaa, umejiuliza mambo mengi, lakini umtumainie Mungu.
Perhaps you are full of fear. Perhaps you have asked yourself a lot of questions. But you must trust God.
Mungu anaye nguvu.
God who is stronger.
Woga ni shetani analeta, lakini Mungu haweze kukuacha.
The fear is coming from the devil. But God cannot abandon you.
Na silaha ingine yenyewe analeta, shetani anatuletea,
And another weapon that he brings, the Satan is bringing,
ni kutuvunja moyo.
is to discourage.
Shetani anapenda kutuvunja moyo, analeta tena silaha ingine, anakufrape.
Satan likes to discourage us. Is bringing another weapons to discourage.
Unajua ndani ya vita kunakuwa kitu ya kuvunja basoda moyo.
You know, in the fight, there is something that will discourage soldiers.
Wakati mimi naliishi ndani ya vita,
When I lived in the warfare,
nikaona vita, naona vita mbili
I saw two different types of war.
na nikaishi chini ya ile masasi.
And I live under the situation.
Vita ya Kabila, Kabila baba, na vita ya RCD.
The war of Kabila, the Kabila father, and the war of RCD.
Ili balipikana ndani ya vile nilikuwa ndani.
They fought in the same city I was in.
Sasa naliona busiku banaingia basoda batatu,
And I saw at nighttime, the military entered.
umoja anekala kule kusaka Cherry Creek,
Three of them. One is like in Cherry Creek,
mwingine anaenda kukala sasa vile ngambo ya aeroport,
and the other one is by the airport.
mwingine anekala kwa different.
Two different corners.
Sasa benye biko face yenu, biko mbele yenu, banaendelea kupiga masasi mingi.
Now, the one who are facing us, they are shooting so much.
Saa inanyamaza na mwe mnanyamaza, mnasikia risasi moja yenyewe iko ya ngambo yenu inalia pale pa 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 pa.
And when they are quiet, and you are quiet, and you hear another sound of guns from the opposites.
Sasa amujue adui iko mbele, hamjue adui iko nyuma.
Now, you don't know if the enemy is in front or the one who's behind.
Na ule akule naye anadirisha naye,
And I hear another one sounding from the other side.
na ule akule naye anadirisha naye, batatu banadirisha, langage na badilika.
And the opposite side, there's another one. Three of them are shooting, and the language is changed.
Bakonzi bateki mboka,
Exactly as he said.
bakonzi bateki mboka.
Exactly as he said.
Tunaanza kuona basoda banaanza kutupita kuma, unachungulia kudirisha, twende bakonzi bateki mboka, bakonzi bateki mboka.
We see the military. You are looking out through the window. Hey, Bakonzi Batoki Mboka.
Kumbi ni batu aba.
Bakonzi Batoki Mboka. But there are just three.
Shetani naye anakuwa vile, shetani naye anakuwa vile, anakutia woga, anakuogopesha juu ukimbie, lakini hakuna kenye kinakutuma ukimbie, kwa sababu uko pamoja na Mungu.
The devil is the same way. The devil is the same way. He's bringing fear. He's scaring you so you can run. But there is nothing that makes you to run. Because you're with God, there is nothing will make you run.
Hakuna kenye kitakukimbiza, lakini kwa sababu yeye anatumia maneno, anakupitisha ma situation, anakupitisha manjia, hii manjia yote anakupatia ni kwa sababu uvunjike moyo.
But because he's using words and he's passing you to different situations, and he's passing you to different ways, and all these ways that giving you, so you can be discouraged.
Njo bibi wa Ayubu akasema, umkufuru Mungu ufe sasa, kwa sababu Mungu amekuabandone.
And that's the wife of Job said, you must curse this God so you can die, because God has abandoned you.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of Jesus.
Hii ni vitu ambako shetani anatumia ili aweze kukutumia.
These are the things that the devil used so he can use you.
Na ya ine njo yenyewe tuko tunaenda kuongea.
And the fourth, that's the one we are going to talk about.
Kunaweza kuwa na ya tano, kunaweza kuwa na ya sita, kwa sababu anaweza kuwa na masilaha mingi.
There might be the fifth and the sixth, because he has so many weapons.
Yenye tunapenda tuongee ni distraction, Kuzubaa.
But what I want us to talk about, it's a distraction.
Hii ni silaha ingine ambako shetani anatumia sana.
Distraction. This is another weapon that the devil used so much.
Anaweza kukuzubaza kwa sababu iko na lengo yake.
He might distract you because he has his goal.
Anaweza kukuzubaza
He might distract you
akitumia dunia.
by using the world, by using this world to distract you.
Anatumia dunia juu ya kukudistraire. Uko ndani ya dunia, uko ndani ya Mungu, anakudistraire, unajikuta kwamba kuendelea utaendelea, kurudia nyuma utarudia.
You in this world, you in God, and he's distracting you, and you find yourself you can't move forward, and you can't go back.
Biblia iko nasema kulikuwa kijana mmoja anaitwa Etiko.
And the Bible says there was a young man named Eutychus, and Paul was preaching.
Paulo alikuwa anahubiri, na wakati Paulo yuko nahubiri, yeye usiku akaikala kwenye kudirisha, na saa alikala kudirisha alikuwa anasikia mahubiri ya Paulo, na huku nje kunaangalia vitu vingine.
And as Paul was preaching, him at night, he was sitting by the window. And as he's sitting by the window, he was hearing the preaching of Paul, and outside he's looking at other things.
Akili iko kudunia na akili yake pia iko kwa mambo ya Mungu, akakuwa iko katikati.
His mind is in the world, and his mind again is in the word of God. And now he's finding himself in the middle.
Shetani anatumia dunia kwa sababu ya kutudistraire.
The devil is using the world in order to distract us.
Mambo ya dunia inapendeza pendeza, inakuwa na namna yake, inakuvutia, unataka kusikia neno, unataka kusikia pia neno mambo ya dunia.
The things of the world, they are looking so good. They have their own kind. They are attracting you, and you want to hear the word, and you want to hear the things of the world.
Asema Etiko akajikuta anakuwa kubusingizi, na kutoka kubusingizi akajikuta alishaanguka chini.
And he said, Eutychus, he found himself asleep. And coming from the sleep, he found himself falling down.
Kufika chini anajikuta alishafariki.
Falling down, he found himself dead.
Nini yenyewe ilimfikia?
What happened?
Kwa sababu alikuwa katikati, anafuata vya dunia na anafuata vya Mungu.
Because he was in the middle. He's paying attention to the worldly things and the godly things.
Mambo ya dunia inaweza kukuzuia usisikie neno la Mungu.
The worldly things might prevent you not to hear the word of God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the word of Jesus.
Shetani anaweza kutumia pia mwili wako, anakudistract juu ya mwili wako, kwa sababu bio binahela ndani ya manyumba yetu.
The devil might use you as well. Your flesh is distracting you to your body. Because the mirror is full in our house.
Kushambra ukazunguluka ko kio, ukiingia ku bedroom kuko kio, ukienda kusalo kuko kio.
In the mirror, there's mirror. In the bedroom, there's mirror. In the living room, there's mirror.
Sasa wewe ukisha kujimaquiller, tusionee tu bamama kujimaquiller, Ukisha kuvala veste, unaenda kujiangalia pale, uko unajitingiza kwa wewe peke.
And once you are putting all your makeup, not just the one, the woman, when you are putting your suits, you go to look yourself. And now you're just moving yourself.
Hapa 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 njo sawa kabisa, hapa ni sawa kabisa.
You say, yes, this is good. This is good.
Hautaishia tu hivi, bamama njo banageukaka na huko naangalia, na huko naangalia sasa kule kukio inanyoloka hii kumgongo nayo, eske mikono iko aje nayo.
You're not gonna just stop there. The mama, that's the one that turn it, and you're looking. You're looking through the window. You're like, how is he looking to the back? How is the hands?
Sa unatoka pale unakutana na mama wangu hii ndio unapendeza pale pale, unaanza kuchanganyikiwa wewe peke.
And when you move there and you see the mom, oh, you say, oh man, this is good. Immediately you start going crazy.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of Jesus.
Kiburi kinaingia ndani ya mwili, majivuno inaingia kwa sababu shetani anatumia juu ya kudistraire, akudistraire.
The pride will enter immediately. Now you're starting feeling yourself because the devil is used to distract you. To distract you.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of Jesus.
Na ya tatu,
And third,
anaweza kutumia jirani yako
he can use your neighbor
juu ya kudistraire.
to distract you.
Unamuona yeye anakuya kanisa, unamuona anakuyaka kumaombi, unamuona anaimbaka, unamuonaka anahubiri, unamjua kama ni mtu wa Mungu, lakini shetani anaweza kumweka mbele yako, anamtumia yeye kama vile Francois alikuwa anatutumia ili tulete watu wengine.
You see him coming to church. You see him come to prayer. And you see him sing. Or you see him preach. And you know that he's a man of God. But the devil can bring him in front of you. And to use him, so Francois was using, so we can bring other people.
Sasa anaweza kutumia mtu, anatumia mtu mwingine, matendo yake kufurahishe, tabia yake kufurahishe, masemi yake kufurahishe.
So he can use a certain individual. He can use a certain individual. His things to please you. His behavior to please you. His word doesn't please you.
Sasa anataka kukudistraire.
And now he's distracting you.
Hapa ndio unaanza kusema makanisa ya leo, makanisa, makanisa, makanisa.
This is when you start saying, oh, now there's church. Now there's church.
Ulikuwa unaenda mbele, unaanza kurudia nyuma.
Church. You used to go. Now you are going backward.
Kwa nini unarudia nyuma?
Why are you going backward?
Asema mambo ya makanisa, mambo ya makanisa, mambo ya makanisa.
Because you say the things of the church, the things of the church, the things of the church.
Ona fulani anaweza kubeba deni yako Ulijua kama atakulipa kwa muda, lakini akulipe.
Look at this one. He He can borrow money and you know it's gonna pay on time, but he doesn't pay.
Unaanza kusema na huyu naye mhubiri halipe deni yangu.
And you start saying, and this one preacher can't even pay.
Masiko nilikuwa nadhani atajireproche, lakini hajireproche mpaka leo halipe makuta.
I thought perhaps he's gonna figure himself, but not even to this day he hasn't paid.
Anataka kukudistract shetani.
He's distracting you, the devil.
Usirizike kuona ni mtu ni mtumishi wa Mungu wala ni muombaji wala ni nani anasimama mbele yako, lakini lengo yako ni kumwangalia Yesu Kristo.
So you won't be pleased to see this is a man of God or a prayer warrior standing in front of you, but his goal is to look to Jesus Christ.
Kwa sababu tukiangalia banadamu kwa hii dunia ya leo hatutasimama kwa mapenzi ya Mungu.
Because if we look to people in this world, we cannot stand firm in God's deed.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of Jesus.
Shetani anajua kama hawezi kukupata.
The devil knows that he can't get you.
Tunaingia kwenye somo ya distraction.
Now we are going to our teaching of distraction.
Shetani anajua kama hatakupata.
The devil knows that he can't get you.
Papa Ramo, tupatiwe kitu mwatu weke hapa.
Papa Rama, can we get something here, please?
Nitie hii mfano na niclôturer mafundisho ya leo.
So I can put this example and close my teaching.
Onesimo, karibu, karibu biana mbili mkuu hapa.
Onesimo, can I get two young men, please?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of Jesus.
Baituambia leo babiana abiko.
They said today there's no young man.
Lakini tuko na basujaa biko.
But we have a strong, strong man.
Basujaa biko. Japokuwa walivala varesi, lakini walisema leo tunaenda kwa Mungu.
Even though he's wearing this messy jersey. But he said today we are going to God.
Tunaenda kwa Mungu.
We are going to God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of Jesus.
Nataka kutia mfano fupi
I'm about to demonstrate a small example on how the devil is getting mad.
jinsi shetani amesirika. Hapa tuko na Onesimo.
Here we have Onesimo.
Onesimo tunamtia hapa.
Onesimo, you were putting you here.
Angalia huko.
First side.
Mfano wa Mungu.
This is an example of God.
Ni mfano yaiko ndio Mungu.
It's not like you are God.
Lakini hapa tunatia saa vile ni shetani.
And here we have a devil, but it's not the devil.
Lakini haiko yeye ndio shetani. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of Jesus.
Sie tulibarikiwa na vijana wazuri sana.
We are blessed to have a good young man.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of God.
Neema kuya na wewe. Huyu ni shetani.
This is a devil.
Zamani sasa tulikuwa tuyaokoka.
Back in the day before we're saved,
Huyu hapa ni wewe na mimi.
and this one is you and I.
Sasa tulikuwa tuyamjua Yesu, tulikuwa ndani ya royaume ya shetani.
Before we know Jesus, we were in the kingdom of the devil.
Tulikuwa ndani ya territoire ya shetani.
We were in the territory of the devil.
Hapa ndio kwenye tulikuwa tunaishi.
And this is where we live.
Hapa ndio tulikuwa tunatembea.
This is where we walk.
Na vyote vyenye tulikuwa tunafanya vilifanana na matendo ya shetani.
And everything we're doing, they look and the deed of the devil.
Anatuambia tuibe, tunaiba.
And he says, steal and we steal.
Anatuambia tuzini, tunazini.
And he said, fornicate and you fornicate.
Anatuambia turoge, tunaroga.
And he said, you must buy it and you bewitch.
Anatuambia twende kubafumu, tunaenda kubafumu.
And said, go to the witch doctor and you go to the witch doctor.
Lakini kule kupande wa Mungu anatuonea huruma.
But the side of God is feeling pity.
Anaona namna gani tuko tunahangaika.
He's seeing how we are suffering.
Anaona namna gani mateso.
He's seeing how the pain.
Akatosha mwana wake wa pekee.
And he gave his begotten son.
Mission yake ni kuya kumkomboa, kumtosha kumikono ya shetani na kumrudisha, kumuingiza ndani ya royaume ya Mungu.
His mission is to come and save, to move them from the devil's hand and to return her, to bring her into the God's kingdom.
Na sana ingia ndani ya wokovu, Mungu anamuonesha malimite.
And as he has entered into the kingdom, God will show the limitation.
Mungu anamuonesha malimite.
God will show the limitation.
Na Mungu anajivunia naye ni ndani ya malimite.
And God will be proud in the limitation.
Anamwambia usitoke nje, lakini ubakie hapa.
And he said, you cannot go out, but you must stay inside.
Na kama utabakia hapa, na ndio kitabu ya Yeremia ambako tulisoma, asema hata bakupiganishe lakini habatakuweza.
And if you stay inside, and that's the book of Jeremiah that we just read. And he said, even if they fight you, but they will not conquer you.
Sababu kuwa habatakuweza ni kwa sababu mie Mungu niko pamoja na wewe.
Because why they won't conquer you? Because I, God, I am with you.
Kwa sababu niko pamoja na wewe, batakupiganisha lakini habatakuweza.
Because I'm with you, they will fight you, but they won't conquer you.
Kwa sababu uko ndani ya territoire ya Mungu na Mungu anajivunia.
Because you are in the territory of God. And God is bragging about you.
Vita itafika, vita itafika, batakukombanisha, magonjwa itafika, utagombanishwa, batakukatala, batakuchukia, utapoteza uchumi, utapoteza kazi, lakini Mungu anasema habatakuweza.
The fight will come. They will fight you. The sickness will come. You will be fought. They will reject you. They will hate you. You will lose your finance. You will lose your job. But God is saying, they won't conquer you.
Sababu yenyewe habatakuweza ni kwa sababu mie Mungu niko pamoja na wewe.
Why they won't conquer you? Because I, God, I'm with you.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of Jesus.
Kwa sababu mie Mungu niko pamoja na wewe, na ndio watakuweza.
Because I, God, am with you. And that's why they won't conquer you.
Kitabu ya Isaya ndio limaliza.
And the book of Isaiah is the one that closed.
Sijua nani mwenyewe nisomele kitabu Isaya 41.
Can someone read it? Isaiah 41.
Tusome, juko andiko mrefu sana. Hii yote kwa sababu uko mu territoire yake Mungu.
All this is because you are in the God's territory.
Mungu anasema nini?
God, what is he saying?
41 nadhani 10 kushuka.
41. Isaiah 41.
40, Isaya 41 inasema, usiogope
Anamwambia usiogope,
kwa maana mimi ni pamoja nawe,
kwa sababu uko ndani ya territoire yangu, mie Mungu niko pamoja na wewe.
usifadhaike
Usivunjike moyo, kwa sababu ni arme ingine shetani anatumia juu akufadhaishe, akuvunje moyo, lakini anasema usivunjike moyo.
kwa maana mimi ni Mungu wako,
Anarudishia kwa sababu huyu Mungu mwenyewe uko naye ni Mungu wako. Mimi Mungu ni Mungu wako.
nitakutia nguvu,
Asema mi peke nitakuweka nguvu,
naam nitakusaidia,
natakusaidia.
naam nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu.
Unajua mkono wa droite ndio unakuwa na force. Sasa nasema ile mkono wa droite wa haki yake ndio ye Mungu atakuserrer, maana yake hautaponyoka. Shetani yeye hata kubulula akutoshe pale.
Tazama, wote walioona hasira juu yako
Bale benye walikusagia meno,
watataharika na kufadhaika.
Batafadhaika, batakuwa déçus, déçus.
Watu washindanao nawe watakuwa si kitu
Bale benye biko banashindana, sio vita uko unapigana nabo, uko mu front, front yako inakuwa différent, kwa sababu huyu anasaga meno, iko natafuta njia gani ambako atamrécupérer tena Neema kwa mikono ya Mungu, arudie mkaa yake. Sasa iko najaribu kufanya vita hivi vyote, kunashindwa.
na kuangamia.
Na kuangamia.
Utawatafuta wala hutawaona,
Utaanza kutafuta ule mwaikuwa nipiganisha iko wapi, ule mchawi iko wapi, ule mlozi iko wapi, ile mapepo iko wapi, hautabaona tena.
watakuwa si kitu, watakuwa kama kitu kisichokuwa,
Hasema watakuwa sa vile vide, kitu kenye kiko vide, hakuna kitu.
wale waliofanya vita juu yako.
Bale wenye walifanya vita juu yako.
Kwa maana mimi ni Bwana Mungu wako,
Kwa maana anasema mimi ni nani?
ni Bwana Mungu wako.
Bwana Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Anasema hivi kwa sababu uko ndani ya nini? Ya territoire yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uko ndani ya rayon yake. Maana yake ukatosha mkulu hapo unakuwa mlevi, ukatosha mkulu hapo unakuwa msharati, ukatosha mkulu hapo unakuwa mtukanaji, ukatosha mkulu hapo unakuwa mwizi. Ile maneno Mungu anasema haikuhusu tena, kwa sababu wewe unabakia ndani ya volonté ya Mungu. Unakatala zambi, unakatala bwizi, unakatala usharati, ndio yenyewe nakufanya kukuprotéger ndani ya territoire ya Mungu.
Nitakushika mkono wako wa kuume nikikuambia usiogope.
Usiogope, ishia pale. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of Jesus.
Sasa ngambo ya shetani,
Now the side of the devil,
wakati anaposikia maneno yote, anapima kuattaquer, hatawezi.
when he hear all these words, and now he's attempting to attack, you won't be able.
Haiko wewe.
It's not you.
Wewe ni mfano tu, nakutia moyo tena.
You are just an example.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of Jesus.
Anapima kuattaquer,
He's attempting to attack and he's not able.
anashindwa. Anajua kwamba mwenyeko nyuma ya Neema
And you know that the one behind Neema is more powerful than him.
ana nguvu zaidi kuliko yeye, na hawezi kumgusa Neema kwa sababu puissance yenyewe nyuma ya Neema ni ya nguvu zaidi, ni ya nguvu zaidi.
And he can't touch Neema because the power behind Neema is way powerful. Is way powerful.
Arme yenyewe atatumia sasa, arme yenyewe anaweza kutumia ni arme moja tu, ni arme moja tu ya kutaka kumdistraire huyu mtu, huyu mtu atoke kwa mapenzi ya Mungu, juu shetani hataweza tena kuattaquer,
The only weapon he can use, the only weapon he can use, it's only one weapon. It's only one weapon to try to distract. So this person can move out of God's, because the enemy can attack.
hataweza tena kupigana naye, hataweza tena kumshinda kwa sababu ameogopa.
He can't fight. He's not able to conquer because he's scared.
Sasa anaanza kumuonesha, na ndio sasa Yesu alikuwa kumulima, Yesu alikuwa kumulima, iko nafunga siku 40.
Now he's trying to show. And when Jesus was at the mountain, Jesus was at the mountain and he's fasting for 40 days.
Shetani anaangalia haone mlango, anamuonesha dunia, anaanza kumuonesha dunia, anasema hivi vitu vyote ukakubali tu kuniabudu, mimi nakupatia, unakuwa tajiri, unakuwa riche.
And the devil is looking, there's no way. And he's showing the world. And he's showing the world. And he said all these things. If you accept to worship me, I will give you be the richest. You will be rich.
Anaanza kukuonesha dunia.
And he's showing you the world.
Njo pale Neema anaona ka garçon kazuri.
And that's when Neema will see a good looking young man.
Neema anajua finance yako haiko strong, mimi nataka kucover mabills yako yote.
And he said the finance is not strong. And he said, I want to take off all your bills.
Ile ndio jinsi shetani anaanza kuya, anaanza kuya na distraction.
And those are the distractions that the devil will use. They will bring the distraction.
Neema, naona telefoni yenyewe kunatumikisha, Haimérite utumikishe telefoni.
I see the phone that you're using. It's not your style.
Mimi nataka kuuzia iPhone 17.
I'm about to buy you a iPhone 17.
Anaanza kukuonesha vitu benye utatosha mkulu ndani ya royaume ya Mungu, uanze kushuka chini, utoke mule protection.
Now it's trying to show you things that is going to make you move from God's presence, coming out of God's protection.
Anaanza kusema, angalia na hiki, angalia na hiki, angalia na hiki, angalia na hiki.
And you start saying, look at this, and that, and that, and that.
Kama macho yako itafixe kusikia masemi ya shetani ambako alimwambia Yesu, ukaniabudu na kupatia hivi vitu vyote, lakini Yesu akasema imeandikwa kuabudu Mungu mmoja tu peke yake.
If your eyes will be fixed to listen to the voice of the devil that he told Jesus, if you worship me, I'll give you all of this. But Jesus said, it was written to only worship one God alone.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of Jesus.
Ataanza kukuonesha vitu ili aweze kukupata, ili aweze kukutosha kwa mikono ya Mungu.
He will start showing you things so he can get you, so he can move you from God's hand.
Atakuletea distraction.
He will bring you distraction.
Angalia bakupende, balikusema na ukachunguza kweli balikusema.
Look, they don't love you. They talked about you. And if you pay attention, yes, they are gossiping about you.
Sasa hata muniseme, mimi nabakia tu Neema.
If you talk about me, I'm still Neema.
Hata muniseme, lakini mwenye iko nyuma yangu angali niambia mimi ni Mungu wako.
If you talk about me, but the one behind me, he told me that is my God.
Inawezekana wanakukatala, hata bakukatale na mtu anakia kukuambia, unaona bale abakupende, nasikia kisi banasema juu yako ni bale abakupende, kumbi ni baenvoyé spécial benyewe banatumwa.
Perhaps they rejecting you. If they reject you, and somebody come and tell you, you know, they don't like you. I heard how they talk about you. They don't love you. Truly, those are the servants that they've been sent.
Wewe utaona ni mtu unamwaminiaka, lakini ndani yake mlishaingia roho ya mvutema, mlishaingia roho ya kukutosha kwa mapenzi ya Mungu.
You see somebody that you trust, but inside of them there is a spirit, the spirit to move you out of God's presence.
Unaonaka tena mimi nakuya ku maombi, mishi yake ku maombi juu ya vile, mishi yake ku maombi juu ya vile.
You see, do you see me come to prayer? I don't come to prayer because of that. I don't come to prayer because of that.
Maombi hatuya juu ya fulani, maombi hatuya juu ya mwinjiliste, maombi tunakuya juu ya yule mwenye kuna tuprotéger.
Prayer, we don't come for certain individual. Prayer, we don't come for evangelist. Prayer, we come because of the one protecting us.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of Jesus.
Unione na macho mbaya, unipite bila kunisalimia, na nadhani hauyaumiza mwili wangu.
If you see me with bad eyes, if you pass me without greetings, you are not bothering me.
Wewe upite, watu wakalipe mabile yako, na mimi nikapigana na mabile yangu.
You can pass, go pay your bills, and I'm going to go fight for my own bill.
Hakuna mwenye kunalipiana mwingine bile.
No one is paying for somebody else's bill.
Sasa shetani juu anakuwa impoli, ile neno alinipita bila kunisalimia.
And now because the enemy is that word, he passed me without even saying, oh, this is small one.
Neno fupi tu kadogo, mais shetani anadévelopper.
But the devil developed.
Sunday habatanyonaka tena. Leo ndio ilikuwa siku yangu ya mwisho.
Sunday, they won't see me. Today was my last day.
Leo ndio ilikuwa siku yangu ya mwisho.
Today was my last day.
Sitarudia tena mule kanisa.
I won't go back to that church.
Nani anakuchokoza?
Who provoked you?
Sema si fulani.
See, it's this one.
Kanisa ni ya nani?
The church is who?
Anakosa jibu.
They won't get an answer.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of Jesus.
Mwenye anasema watakupiganisha,
The person that said they fought you, he wants you to stay here.
anapenda ubakie hapa. Anasema ubakie hapa.
He wants you to stay here.
Mumkaribie Mungu na Mungu atafanya nini?
You get close to God, and God will get closer to you.
Atawakaribia. Ukageuza ile andiko, ukamwacha Mungu na Mungu anafanya nini?
But if you turn that scripture and you abandon God, and God will do what?
Anakuacha.
He will let you.
Sasa kazi yenye tuko nayo ni kukatala distraction, kujikaza kumsogelea Mungu, tuwe karibu na Mungu japokuwa nini.
Now, the mission that we have is to reject distraction, to focus on God, to be close to God, even though, but that's what Paul, he told Timothy, you must serve God the time that is good and the time that is not good.
Na ndio maana Paulo anamwambia Timotheo, mtumikie Mungu wakati unaofaa na wakati usiofaa. Umtumikie Mungu japokuwa mapito, japokuwa shida, japokuwa magumu.
You must serve the Lord. Even though there's trials, even though there's problem, even though there's struggle, what we are doing is to continue to get close to God.
Kenyeshe tuko tunafanya kuendelea kumkaribia Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of Jesus.
Kuendelea kumkaribia Mungu, kwa sababu pale ndio kuko maisha yetu.
Continue to get close to God. Because that's where our life rely on.
Yeye ndio kuna control ya maisha yetu.
That's where he has the control for our lives.
Lakini shetani hawezi kuchoka, ataendelea tu kukuamvute, ataendelea tu kukuonesha, ataendelea kukuonesha.
But the enemy cannot be satisfied. He will continue to attract you. He will continue to show you. He will continue to show you.
Huko unaangalia tu video, banaonesha, banakamata pasteur ku hotel na bibi wa mutu, njo pasteur ule.
You are watching a video and they will show, they catch a pastor to a hotel with somebody's wife. Oh, this is the pastor.
Sasa unabeba ile zambi unaweka kwa batu yote, ba pasteur ya leo.
And now you take that sin. You are putting on everybody. Oh, nowadays pastors.
Njo mwana mishipende tena kuna makanisa kwa sababu ya mapasteri ba leo.
That's why I don't want to go to church. Because of the pastor of nowadays.
Zambi ya mtu moya haiko njo inakuletaka wewe ukanisa, lakini wako nakuya mkanisa ni kwa sababu ya Mungu wako, kwa sababu ya Yesu wako mwenye alikuokoa kumsalaba.
One man sins, it's not bring you to church. But you're coming to church because of your own God, because of the relationship with Jesus, who have saved you from the cross.
Sasa kama iko na kutafuta, lengo yake ni kukutosha tu kumsimamo.
And if he's searching you, his goal is to move you From your stand.
Sana unatoka sasa, unatoka sasa.
And when you have come, you got out of his presence, God has a discipline.
Mungu iko na discipline moya ya ajabu sana. Mungu iko na discipline ya ajabu.
God has a very good discipline.
Anasema nimeweka njia mbele yako ya mauti na ya uzima, lakini anaweza kuambia uchakule uzima.
He said, I put a road in front of you, a life and death. And he said, you must choose.
Kama ukachakula mauti, ni wewe ulichagua.
If you choose death, it's you that chose it.
Mungu anakuambia tu uende, we uende tu, lakini shetani yeye anakuya kuua na kuchinja na kuharibisha, lakini hakuna kizima atapata kwa sababu anakudistraire.
God is telling you to just keep going. But the enemy is coming to kill, to destroy, and to steal. There is nothing you're going to get because it's distracting you.
Na Bakristu mingi wanakuwa distrait.
And many Christians nowadays are distracted.
Unaweza kusema tuimbe hapa, Bakristu bote wanaimba kwa sababu ya butamu ya miziki.
We must say, let's sing here. The Christian will sing just because of the good sound of the music.
Tukasema tuingie mneno ya Mungu, batu wanalala.
But when we go to the word of God, people are sleeping.
Na ndio maana leo
And that's why nowadays, the spirit of distraction, if they play in a concert, they don't put a place where a preacher can preach.
esprit ya distraction, bakafanya concert, hawapatiake tena mhubiri kuhubiri. Mi sana liogokaka, kulikuwa maconcert ya makwaya na makwaya, me kuko muda wa kuhubiri neno, kuko muda wa kuhubiri neno, kwa sababu kuko mtu mwenye atasikia neno, lakini pale ni watu ni kuimbaka tu, wanaimba, banacheza, banacheza, unaona binakuwa sababu ya kuchanganikiwa kidogo, vitu vinakuwa sababu vinaangalia angalia, na mtu anatoka mule jinsi alivyoingia.
When I was saved, there was concert of choir and choir. But there is a time to preach the word. There is a time to preach the word. Because there's someone who's going to listen to the word. But where they just sing and sing and dance, and you see now it's like a little bit match mission. Things are looking, and someone will live there empty the same way they came in.
Bwana Yesu asifiwe. Jinsi alivyoingia, mrudie mkae.
Praise the name of Jesus. The same way they came in.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of Jesus.
Mtu anarudia jinsi alivyoingia.
Someone will go back the same way they came in.
Ndugu yangu, napenda kukwambia uangalie mambo ya kuzubaa.
Beloved, I want to tell you, you must look through things that distracted.
Inaonekana ushazubaa kwa maombi.
Perhaps you have been distracted at prayer.
Inaonekana shetani anaweza kuzubalisha kwa kufunga.
Perhaps the enemy have distracted you from fasting.
Inaonekana ushazubaa kwa kumtumikia Mungu.
Perhaps you have been distracted from serving God.
Ulishazubaa, lakini lengo ya kukuzubalisha,
You have been distracted. But the goal of distracting, the enemy want to move you from God's hand and to take you to his camp.
shetani anapenda kutoshe kwa mikono ya Mungu na akupeleke mkaa yake. Andiko yetu ya mwisho ikasema, siku moja Yesu akaingia kunyumba moya, na wakati aliingia mwile nyumba walimpokea.
And our last scripture said, one day Jesus entered to this certain house, and as he entered to this house, was well welcomed.
Mulikuwa batu mbili ndani ya ile nyumba,
There was two individuals in that house.
kulikuwa Marta na pia kulikuwa Marie.
There was Martha and there was Mary.
Bote walikuwa ndani ya ile nyumba, na sasa walikuwa ndani ya ile nyumba bakampokea Yesu Kristo, lakini decision yabo bo mbili ilikuwa tofauti.
They both were in the house. And as they were in the house, they welcomed Jesus Christ. But their decision, two of them was a bit different.
Sasa anapokea Yesu, umoja akaikala kumiguu ya Yesu, akaanza kusikiliza maneno ambako Yesu yuko naongea, anasikiliza, anasikiliza.
As they welcoming Jesus, one of them sat on Jesus' feet and started listening the word that Jesus is saying. And he's listening, listening, and listening.
Lakini mwingine Marta akaanza kwenda kuvyombo, anaanza kupiga, anasukula masahani, anafanya hiki, anafanya hiki.
But the other one, Martha, went to the kitchen and she started cooking. She started washing the dishes. She started doing this and that.
Zamani nilikuwa naona kama mama kama anapokea mgeni wa chapu chapu,
Back in the day, I used to see women, when they receive a guest immediately,
alikuwa anawasha bambola mbili,
they will use two different type of cooker.
maya ugali iko hapa hapa, kalange iko na ndakale iko na kalangiwa juu, anasema iive yote karibu pamoja.
There is a fufu here, and there is a small fish cooked in here. Because he said, I want all of them to be fully cooked at the same time.
Sasa Marta naye anaanza kuhangaika hangaika mbia mingi,
Now Martha, she's getting herself busy.
hana mtu wa kumsaidia, anahangaika mwiki, anagusa hiki, anahangaika, anasikia anakuwa épuisé, anasikia anachoka, akamwendea Yesu.
She doesn't have anyone to help. And she's going here, touching here, doing this. And now she feels overwhelmed. And now she feels tired. And she went to Jesus.
Sikia kisa alimwendea Yesu.
Listen how she went to Jesus.
Unajua mtu iko naenda sasa kuna raison, anaenda sasa mwenyewe unaenda kudéclarer vitu wenyewe kuna vya kweli, anamwambia Yesu, hivi vitu haviko bien,
You know when someone goes as if they have a reason, they go to ask for something as if they know for sure. And she asked Jesus, she said, this is not fair.
hii haiko bien kabisa, hivi vitu haviko bien.
This is not fair. This is not good.
Kwa sababu kani unanyacha mie peke, mie nitabike huku na hivi vitu.
Why are you leaving me by myself? I am busy in the kitchen by myself.
Sasa unamwacha huyu tu ekale hapa karibu yako.
And you let Miriam sitting here with you.
Alikuwa na complain, kujua kwamba mwenyewe anamcomplainea iko naona vitu kisi yeko naona.
She was complaining to Jesus. To know that the person that she's complaining to, she is seeing the things the same way as she sees.
Yesu kisha kumsikiliza, ole amwambie Marie, wende umsaidie Marta.
And Jesus is listening. And Jesus, instead of saying, Mary, go help Martha.
Marta anachoka, lakini Marta na juhudi yake yote, Yesu Akamwambia sema, vile vyote wenyewe wako unafanya, huyu ndio anachakula kitu kizuri, huyu ndio anachakula kitu kizuri.
Martha is tired. But Martha, with all of his ambition, Jesus told her, told her, and said, everything that you are doing, this is the one that chose the best. This is the one that chose the best.
Vile vyote wenyewe wako unafanya, vile vyote wenyewe wako unatafuta, jambo njema ambako haitaondolewa, njoo huyu anachagua.
Everything you are doing, everything you are busy doing, the best things that will not be removed is the one that Mary chose.
Unaona, Martha alikuwa ndani ya distraction, akasahabu Biblia inasema tafuta kwanza ufalme wa mbingu, tafuta kwanza ufalme wa mbingu na ingine taongezwa kwenu baadaye.
You see, Martha was in the distraction and she forgot that the Bible said, seek first the kingdom of God, seek first the kingdom of God, and the rest will be added to you.
Yeye akaacha kutafuta ufalme wa mbingu, akaanza kufanya kwa mambo yake.
But first she stopped searching the kingdom of God. She started doing her own things.
Lakini Marie aliona ya kwamba nianze kwanza na ufalme wa mbingu, patie kwanza Bwana priorite, patie kwanza Mungu priorite, nimpatie kwa Mungu nafasi.
But Mary, she saw that first I must start getting busy with the kingdom of God, to give the Lord priority, to give God priority, to give God a place, and she refused to be distracted.
Akakatala kuwa distrait. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of Jesus.
Wakati ambako uko naomba, njo message ya mzuri inaingiaka.
The time that you are praying, that's when a good message will come.
Wakati uko naomba, njo wakati yenyewe kazi uliapply wanakutumia email.
The time that you are praying, that's the time when the job you apply, they send an email.
Wakati wenyewe uko naomba, unaacha kwanza maombi, email inaandikwa Amazon.
The time that you are praying, you will start prayer. The email, how is it? Amazon.
Amazon shinja kwenye na apply.
Amazon. That's what I applied.
Baba, kwa jina la Yesu, banasema banasema kesho kuna interview kwa jina la Yesu, Mungu tusaidie, Bwana utusaidie.
Oh, Baba, kwa jina la Yesu. What are they saying? Tomorrow you have an interview kwa jina la Yesu. Oh, may the Lord help us.
Hapo ngali unaomba, hapo ngali unaomba, hapa uombe tena, hapo ulishakuwa fashi ingine.
Are you still praying? Are you still praying? You are no longer praying. You're already at a different place.
Lakini mchungaji kunapiga mikono, tuombe, tuinue masauti, na watainua yako itainuka, lakini uko distrait, hauko tena pale, hauko tena pale, kwa sababu shetani anakudistrait zaidi sana.
But the pastor is clapping and said, let's pray, let's raise our voice. And yours will be raised. But you're distracted. You are no longer there. You are no longer there. Because the enemy has distracted you. Most of the time, the prayer that we pray online, you and God as the witness.
Maombi yenyewe tunaombaka online, we na Mungu wako ndio mko batemwe, we na Mungu wako tu ndio mko batemwe.
You and God as the witness.
Telefone ndio iko tunasemea ndani, ulishaiweka pale, rene ba comment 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 ndio mnaita inaingia.
Your phone is right there just talking. You already placed there. Yeah, no. Oh, comments, comments. It will enter.
Ile pale uliua mama.
Oh, there you killed the mom.
Mimi nasema kila siku, mimi sipatake sana commentaire banduku yetu ya kwa Afrika,
I always say, I don't focus on the comment of the people in Africa.
banavurugaga bichwa ya batu kwa sababu bo biko na ile banasema le corbeau et le renard,
They will destroy people's head. Because them, yeah, exactly as he said.
le corbeau et le renard.
Yes.
Asema corbeau alikuwa na mnofu wa nyama iko yule ya muti, renard anakuya chini, anaanza kumshifia, anaanza kumshifia, anaanza kumshifia.
Yes. Amen. Uh-huh. Amen. And he's praising and praising, but he doesn't know that it's distracting him.
Sasa na yeye kule kumbe yuko na mdistrait. Lengo yake yeye renard ni nyama yenyewe kwa mdomo wake.
His goal is the meat that is holding on the mouth.
Sasa yeye kunasikiliza kumsifia, kumsifia, anataka kusema mnofu wa nyama unafanya nini?
And as he's praising and praising, and he's trying to say, ah, and the meat will fall.
Renard naye akaona akafanya nini?
And then when he sees that, he grab it.
Aliendelea kumsifu.
Is he continue to praise? No.
Njoo kisi shetani kunatumika.
That's how the devil is working.
Anakuonesha, anakuonesha.
He will show you and show you.
Lengo yake haiko ile.
His goal is not that.
Lengo yake ni kenye unabeba.
His goal is what you're carrying.
Sasa kitaanguka tu, yeye anakuabandone.
When he falls, he will abandon you.
Na ndio maana comment ya watu wa Afrika naogopaka sana kuifuatilia, kwa sababu utasikia wanakuambia dada wa mtu pale, mere kilo, mere kilo pale.
And that's why the comments of people in Africa, I am very scared to pay attention on, because you see, they say, oh, sister of someone. Oh, a heavy mom.
Sasa na wewe kama kuna akili kidogo, haujua objectif yake ni nini, haujua alisema vile juu ya nini.
And you, if you are lack of knowledge, because you don't know what's behind the comments. You don't know all those comments.
Sasa wewe ukakuwa vile unaenda ubeba ingine nguo hii tano, asema lundi niko na tia ingine photo, mardi tatia ingine, mwisho wapi unaanza kuona makomenti naanza kushuka, na yeye anatuchokesha ba, anatuchoka, tutakomentea tu tunachoka.
And if you like that, you go get another 5 clothes. You say, on Monday I'm putting another one, and Tuesday another one. And then yourself will see a lot of comments say, ah, it's tiring us. Ah, even though we are commenting, we are tired.
Banakuwa banaangalia banapita tu kwa sababu wanachoka.
And now they start watching and pass because they are tired.
Sasa weye comment inakudistraire, inakudistraire.
But you, the comment is distracting you. It will distract you.
Shetani naye kuna maneno ya kuweza kukudistraire, anakuletea vitu vya kuweza kukudistraire ili utoke kwa mapenzi ya Mungu.
The devil has word as well to distract you. He will bring you things to distract you so you can move out of God's presence.
Biblia inatuambia wakati wa mwisho, wakati wa mwisho asema itakuwa kama vile ilikuwa wakati wa Noa.
And the Bible tells us the last days, it said, will be like the time of Noah.
Sikiliza, iko kuliki nadhani 17.
Listen, it's on Luke, I think, 17.
Asema wakati wa Noa batu walikuwa banakula, batu walikuwa banakunywa, batu walikuwa wanafanya mawedding, batu walikuwa wanavala, batu walikuwa wanafanya maprojet, lakini Noa hakuacha kusema, asema muye.
It said the time of Noah, people was eating, people were feasting, people were getting married, people were getting dressed, people were doing projects. But Noah didn't get to stop by saying coming.
Lakini ile mawedding batu walikuwa wanafuata tu vile vitu mpaka ile saa ambako mnyama inakuya inaingia Ndege inakuwa inaingia msafina, batu biko mudistrait.
He said, come. But people are still busy until the last time when the Animal enter the ark, and the fly entering the ark, and people are distracted.
Hii monde yetu ya AI, hii dunia yetu ya AI, ndio asema itaisha, ndio asema itaangamia, ndio asema itaharibika.
And this word of AI, that's how it's coming. It's gonna come to an end.
Wako nakimbia tu, uko nakimbia tu, banakuta kwamba mvua inaanza kunyesha, banaenda kugonga, banakuta mlango isha kufunga.
And people, you are just running. And they find the rain is coming down. And they go to knock. And they find the door already locked.
Anasema vile vile wakati wa Lot,
And he said the same way at the time of Lot, Sodom and Gomorrah.
Sodoma na Gomora balikuwa biko banaoa, balikuwa banafanya biashara, balikuwa banafanya kila kitu kyote, mpaka pale Mungu anamtosha Noa na familia, Loti na familia yake.
They were getting married. They were doing projects and businesses. And they're doing all this kind of things. Until the time that God has removed Lot and his family.
Kisha yeye kutoka, batu biko naona kawaida.
And after they moved, people are just seeing as ordinary.
Ndugu yangu, toka ndani ya distraction, uko naona kawaida.
My beloved, you must move out of distraction. You must move out of distraction.
Asema bakakuta moto ilishabangukia, moto ishabangukia.
And they found this fire already come.
Hata tukiacha habari ya moto,
The fire already come down. Even if we move out of the news of fire, they told us that our nose is facing where?
banatuambia kasema pua yetu inaelekea wapi na njoo wapi kwenye tuko tunaenda.
Down. And where are we going?
Hata yafika moto kuwaka, hata yafika mvua ya Noa kuwaka, lakini toka ndani ya distraction, haujue siku wala saa.
Even before the fire has come down, even if before the rain has come, you must move out of distraction because you don't know the time or the time or day.
Batu walikufa biko wanahubiri kwa madhabahu, tunaona mtu senateri anakufa kwa sababu inaweza kufika saa yote, lakini shetani anakudistraire ufe kipagani, ufe bila Mungu.
People die by preaching at the altar. We see the senator pass because it can come at any time. But the devil is distracting you to make you die without God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of Jesus.
Tusimame tuombe.
Let's stand and pray.
Nguvu ya shetani,
Imeshindwa
oh, na nguvu ya shetani
na nguvu za shetani zimeshindwa, na nguvu za shetani zimeshindwa.
oh, na nguvu shetani zimeshindwa, asifiwe
Asifiwe Mwokozi.
nguvu za bachawi,
Zimeshindwa na nguvu za wachawi.
oh, nguvu za bachawi
Oh,
indwa na nguvu,
nguvu za wachawi zimeshindwa.
oh, asifi.
Asifiwe Mwokozi.
Twende tukemee roho ya distraction.
Let's go ahead and curse the spirit of destruction.
Mwambie Bwana, nakataa roho ya distraction, roho ya kuzubaa uifukuze ndani ya maisha yako.
Say, God, I reject the spirit of destruction. The spirit of destruction.
Wende ukemee na kufukuza pepo ya kuzubaa yote ya kukuzubalisha ndani ya maombi.
Go and curse and get far away. The spirit of destruction from prayer.
Ulikuwa naomba uombake tena, ulikuwa unafunga ufungake tena, ulikuwa unaomba masaa 3 uombake tena, ulikuwa unaomba masaa 2 uombake tena, ulikuwa unasimama kuimbia Bwana uimbake tena.
You used to pray, you no longer pray. You used to fast and you no longer fasting. You used to pray for 3 hours and you no longer doing it. You used to pray for 2 hours, you no longer doing it. You used to stand and pray and sing for the Lord.
Shetani anakudistract kukurudisha nyuma.
You're no longer singing. The devil is distracted and send you back.
Kemea pepo ya distraction kwa jina la Yesu Kristo.
Rebuke the spirit of destruction.
Ninakemea pepo ya distraction, nakemea pepo ya distraction iondoke ndani ya maisha yangu, iondoke ndani ya maisha yangu kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Pepo ya distraction ninaikemea, pepo ya distraction, distraction ya maombi, distraction ya kumtumikia Bwana, naenda kuifukuza, naenda kuiteketeza kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninaikemea, ninaiharibu, ninaiteketeza. Ondoka kwa jina la Yesu, ondoka kwa jina la Yesu. Pepo ya distraction ninakuteketeza, ninakubomoa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.